Online TV.
Nilizungumza siku zilizopita, kama siku 6-7 zimepita hapo. Nilizungumza kwa habari ya taifa la Tanzania. Nikazungumza kwa habari ya serikali ya Tanzania, kwamba serikali ya Tanzania ndiyo serikali iliyopendwa na Mungu wa mbinguni. Nikasema Mungu anataka akae pamoja na serikali ya Tanzania. Katika serikali zote duniani, serikali iliyopendwa na Mungu, serikali iliyochaguliwa na Mungu ni serikali ya Tanzania. Na Mungu ameichagua serikali ya Tanzania, na Mungu anataka akae na serikali hii ya Tanzania. Sasa nilizungumza ile video iliyotoka tarehe 13 ya mwezi huu. Baada ya watu kusikiliza, nashukuru kwa sababu wengine wamepokea vizuri, wamepokea positively, japokuwa wengine wameonyesha negative, wameweka comment ambazo sizo zinazotakiwa. Na mimi nilisema nisikilize kwa makini, lakini wengine wameweka comment ambazo hazifai kulingana na ujumbe ulivyo na comment walizoweka, wengine wameweka ambavyo haitakiwi. Lakini mimi nawasamehe kwa kuwa Mungu ni upendo. Mungu anatutaka sisi kusameheana, na wasamehe. Sikiliza kwa makini unapo comment, sikiliza kwa makini. Usicomment kinyume bila wewe kuelewa. Hiyo ni mbaya sana. Inaweza kukuletea hatari kwenye safari yako ya kwenda mbinguni. Mtu kama amedhihirisha wema kwako, usidhihirishe ubaya kwake. Kwa sababu mtu aliyedhihirisha wema kwako alafu ukadhihirisha ubaya kwake, akikuhukumu hana kosa, ijapokuwa msamaha ndio unatakiwa kutawala. Mimi nawasamehe. Leo nataka nizungumzie. Nilisema tarehe 3 ya mwezi wa 3 Mungu wa mbinguni atashuka kuja kusema na mtu yule ambaye amekaa katika nafasi ya Mungu tarehe 3 ya mwezi wa 3. Na nikasema katika tarehe 3 ya mwezi wa 3 zamu ya 4 ya usiku saa la kwanza, Mungu wa mbinguni ataleta nyuki watakatifu katika ofisi ile ambayo nilizungumza. Nikasema tarehe 3 ya mwezi wa 3 zamu ya 4 ya usiku saa la kwanza, Mungu wa mbinguni atashusha nyuki watakatifu kuonyesha ishara ya ofisi ambayo Mungu ameichagua. Jambo hili ni kweli na litatokea tarehe 3 ya mwezi wa 3. Nikasema nyuki wale watakuwa wengi sana, watakuwa maelfu elfu ambao watashuka siku hiyo katika ofisi hiyo ambayo Mungu ameichagua. Na nikasema hivi, katika siku hiyo utakapoona hao nyuki, nikasema uwe makini, nyuki watakuwa ni wengi maelfu elfu, usiingie katika hao nyuki. Ni nyuki wa upendo, lakini hutakiwi kuwaingilia. Ukianza kupita hapo, nyuki wale watakung'ata. Ukae mbali nje, utulie hapo. Nikasema hivi ya kwamba baadaye huyo mtu ambaye Mungu amemchagua, ambaye Mungu atasema naye tarehe 3 hiyo ya mwezi wa 3, anipigie simu, mimi nitakuja kufanya maombi hapo. Nitamuombea huyo mtu, nitapita katika hao nyuki, nyuki wataniachia njia, nitakuja kukufanyia maombi. Mheshimiwa, Mungu wa mbinguni akupe neema na baraka zake za milele. Wengine wanauliza, ukishamfanyia maombi inakuwaje? Ni kwamba nikishamfanyia maombi, nilisema hivi, katika hiyo nafasi ambayo mtu huyo amekaa, nafasi hiyo ambayo Mungu anaitaka, mtu aliyepewa nafasi hiyo ni mimi. Ninaongea kwa upendo na kwa hakika, ninaongea kwa upendo na kwa moyo safi.
Ninaongea kwa upendo na kwa amri ya Mungu na maagizo ya Mungu ambayo Mungu ameniagiza. Mimi ndiyo nitakaa katika hiyo ofisi ambayo Bwana Mungu ameichagua baada ya huyo mtu kusema naye na baada ya ishara hizo zote kuonekana. Sasa wengine wana mashaka, wanasema huyu mtu anataka aje serikalini. Sio nataka nije serikalini. Mungu anataka aje akae na serikali ya Tanzania. Mtu aliyemchagua ni mimi. Na usiwe na wasiwasi na mimi, uwe na imani na mimi. Mimi ni CCM. CCM wale wenyewe. CCM inajali maslahi ya nchi. Naijua CCM vizuri. Mungu anaponituma kuja kukaa na nyinyi watu wa serikali, Mungu hajakosea. Mungu ananijua vizuri kuliko wewe unavyonijua. Mwamini Mungu. Mungu hakosei. Mungu anapatia siku zote. Mimi ni ndugu yenu, nimetumwa na Bwana kwa ajili ya kuonyesha kwamba Mungu analipenda taifa la Tanzania. Kwa hiyo uwe na imani na mimi, usiwe na wasiwasi na mimi. Siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 3, Bwana Mungu atatenda mambo makubwa, mambo mema kwa ajili ya taifa la Tanzania. Unisikilize. Zamu ya 4 ya usiku, tarehe 3 ya mwezi wa 3, saa la kwanza, nyuki wale watakapokuwa wanashuka watatanguliwa na moto, kwa sababu shida ni kwamba kuna wengine ambao wanadhani haya mambo nayoongea ni kama anatumia nguvu za giza, ni kama mchawi, wanafikiri mchawi. Mimi sio natumia nguvu za giza, mimi sio mchawi, ninaongea mambo ya Mungu aliyoniagiza. Sasa unapoambiwa Mungu amekupenda, ni vizuri ukumbatie upendo wa Mungu, utubu, mwambie Mungu nisamehe, mwambie Mungu nisamehe maovu yangu, mwambie Mungu nisamehe uchawi kama unatumia uchawi, mwambie Mungu nisamehe. Wachana na uchawi, wachana na nguvu za giza, wachana na mambo yasiyofaa. Mungu akikupenda, jikung'ute, wacha maovu, wacha uchawi, wacha nguvu za giza, mwamini Mungu, ishi maisha matakatifu. Sasa wengine tukishaongea masuala haya wanaona kama ni uchawi, kwa hiyo wanatafuta waganga ili tarehe 3 ya mwezi wa 3 wawe salama. Wanatafuta nguvu za giza za wachawi ziwasaidie. Wanafikiri mimi naongea mambo ya nguvu za giza, mambo ya uchawi. Siongelei mambo ya nguvu za giza, mambo ya uchawi. Ninaongelea mambo ya mbinguni ya Mungu Mwenyezi, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 3, mtendaji mkuu ni Yesu Kristo, Mungu wetu wa mbinguni. Mwamini. Wakati nyuki wale watakaposhuka, watatanguliwa na moto wa Mungu. Moto wa Mungu utatangulia. Kama kuna wachawi pale, moto wa mbinguni utawapiga, nyuki wataonekana. Harabashikuriamasi. Wacha mchezo, mwamini Mungu. Mungu anaipenda nchi hii. Kwa hiyo moto utatangulia. Wewe kama ni mchawi, tubu, wacha uchawi wako, usitegemee nguvu za giza. Mungu wa mbinguni anatupenda Tanzania. Kwa hiyo moto utatangulia kushuka, alafu nyuki zinakuja. Muda huo huo nasema hivi, uwe makini. Ninasema hivi kwa sababu Mungu anakupenda. Inasema hivi kwa sababu Mungu anakutahadharisha. Ninaongea mapema mwezi mmoja kabla, kwa sababu mimi naupenda. Nawapenda watu wa Tanzania. Naipenda serikali yangu. Nampenda Mungu.
Ninatii sauti yake. Mungu anakupenda, mimi nakupenda. Tatizo ni wewe umpende Mungu, ishi maisha matakatifu, usiwe na wasiwasi na Mungu Mwenyezi, usitilie mashaka na Mungu Mwenyezi. Mungu anakupenda, mimi nakupenda. Ndio maana nimekuonya mwezi mmoja na zaidi kabla, ili moto ule utakaposhuka kuja kuziteketeza kazi za Ibilisi, na nyuki watakapoonekana, nchi yote watu wataona. Moto ule usikuteketeze. Nakwambia kwa upendo kabla, ili utembee kwenye upendo wa Mungu. Na nyinyi wote serikalini nimesema mmependwa, lakini muwe makini ndugu zangu wapendwa. Ninashukuru kwa utulivu wenu. Ninashukuru kwa sababu mnajitahidi kumsikiliza Bwana. Mungu awabariki. Lakini katika tarehe 3 ya mwezi wa 3, kumbuka sana, kumbuka sana, usisahau maneno ninayoongea. Usisahau maneno ninayoongea. Tarehe 3 ya mwezi wa 3, hayo yote yatakapokuwa yametimia, nilisema hivi, nipigie simu 0622577705. Usifanye chochote, nipigie simu utakapoyaona hayo, piga simu. Usijifanye kwanza panga panga, sio unafanya nini, utaanguka chini ghafla. Nilisema tangu zamani za kale watu wao wanaumia kwa kutokusikiliza maneno ya watumishi wa Mungu. Sikiliza, siku ile utakapoyaona hayo yote, tulia, piga simu, mambo mengine yaendelee. Ninaongea kwa upendo wa ndugu. Mungu amenituma, Mungu amenituma. Tarehe 3 ya mwezi wa 3 Mungu anakwenda kufanya miujiza mikubwa ya upendo kwa taifa letu, ya upendo kwa Watanzania, ya upendo kwa serikali ya Tanzania, ambayo serikali hii ya Tanzania ndiyo imependwa na Mungu Mwenyezi kuliko serikali zote duniani kwa sasa. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, mumwamini Mungu, yaamini maneno ya Mungu ili tuweze kuona baraka za Mungu baada ya hapo. Bwana awabariki sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.